Bana, poa poa ndugu yangu.
Nimefurahi kukuona na nimeona jinsi ambavyo umependeza, lakini vibe lako lilokuwa pale kwenye stage nikasema leo balaa lipo zito.
Tunatafuta kura za mama.
Unaonaje uchaguzi huu?
Kiukweli mimi naona uchaguzi huu watu kama wengine wameendelea kuamka, kwa sababu naona kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanajazana sana uwanjani kuja kusikiliza sera za mgombea. Maana yake watu wanazidi kukua pia kiakili.
Wewe ni mtoto wa mtaani kabisa, kwa maana unaijua mitaa inazungumzaje kuelekea tarehe 29. Mtaani kwenu kukoje?
Mimi mtaani kwangu watu wengi wanampenda sana mama, na watu wengi wamenihakikishia kwamba Oktoba 29 wanaenda kutiki.
Wazee wengi wanasema vijana wengi wamekuwa na miemko, wengine tarehe 29 wanasema watafanya hivi, wengine watasema hivi, lakini mwisho wa siku jana kwenye kampeni Leaders pale tulimsikia Mheshimiwa Rais akisema yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio amiri jeshi mkuu, kwa hiyo watu wajitokeze na waende wakapige kura.
Ndo amiri jeshi mkuu.
Maneno yale kwako umeyachukua kwa namna gani kwa ajili ya kuambia vijana wenzako labda kama hawakumsikia Mheshimiwa Rais?
Yaani mimi kikubwa ambacho naendelea kuwasisitiza, kwa sababu vijana sisi especially kwenye malika yetu haya tuna watu wengi nyuma wanatutegemea. Kwa hiyo nadhani tusifanye makosa, twende tukachague kiongozi ambaye atatuletea maendeleo, na kiongozi huyo ni Samia Suluhu Hassan. Tuachane nayo na mambo mengine, na mambo mengine hayo nadhani ni ya mitandaoni tu, kwa sababu hata ukichunguza ambaye anakwambia mfanye hivyo hujui yeye atakuwepo au hatakuwepo. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu maandamano yana process. Maandamano lazima kuwe na kibali ambacho kibali kitawaonyesha njia zenu mtapita hizi na hizi na hizi na hizi. Maanake kama kuna maandamano hayo sio rasmi. Sasa mtu anakwambia afu yeye hayupo. Mtu anakwambia tuandamane, hujui anakaa wapi. Wala sio sawa. Lakini mimi nawashauri vijana wenzangu, twendeni tukapige kula, turudi nyumbani. Sikulazimishi kumchagua ambaye nitamchagua mimi. Nenda kamchague unayemtaka wewe, ila nenda kapige kula, rudi nyumbani.
Na kwa wale ambao wanasema baadhi ya wasanii siku hizi wakiposti vitu wanafunga message, upande wako ikoje?
Na sasa mimi sijui hao ambao wanafunga message, mimi sifungi. Wewe unalolileta lolote lilete, tutakutana nalo.
Kutana na message mbaya, comment mbaya ambayo labda ilikutoa kwenye mudi,
Binadamu na pia hivyo Mungu amejalia tunafahamika kidogo. Kwa hizo tunakutana nazo, lakini mimi pia sijawahi kutoka kwenye mudi.
ni vitu gani unavizingatia kwenye mitandao ya kijamii wewe kama wewe unaweza kuvichukua na vingine ukaviacha kabisa?
Kitu tu ambacho hakina maadili ndio siwezi nikaendelea nacho.
Neno lako kubwa kuelekea tarehe 29 kwenye uchaguzi mkuu.
Hakuna neno kubwa zaidi ya kuwaambia vijana wenzangu, twendeni tukatike.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.